Nilea ama mnajionanga mlijipata tu hivyo mko wakubwa hivyo.
Nimesema madhe, mimi sitaki msichana, sitaki kusikia maneno unasema ya msichana mweusi huyo.
Na mimi nasema msichana ndiye anarudi hapa, Kendi ndio anarudi na mtoto wake.
Msichana mweusi anakuja kufanya nini hapa?
Hata namwendea mpaka kwao.
Hana kitu, msichana ako tu. Kila kitu anakula hapa, anajaza choo.
Yako. Ako na mtoto. Ako na mtoto.
Mtoto akuja alelewe kwao.
Ah ah, nataka mtoto, nataka msichana.
Eh. Msichana aende kwao.
No.
Wewe uende kwenu.
Nimekataa, nimekataa.
Kama umekataa
Hello hello guys, mambo vipi? Ni Jeff TV hapa. So guys, leo tumekuja kufuatilia mambo na madhe huku home, tujue mambo iko aje, kila kitu kama iko sawa, tujue tunaendelea aje. So guys, manze, kama huja subscribe, make sure umesubscribe, share pale na make sure umewatch, okay? So wacha tuone madhe anasema nini, na pia tuko na wageni wengine. Madhe, mambo?
Poa sana.
Uko aje?
Niko fiti.
Uko poa?
Mhm.
Okay, ni aje bro?
Kopiti.
Uko poa? Unaitwa?
Naitwa Musyoka, ndugu yake Eric.
Wewe ni ndugu ya Eric? Okay, sasa sis, uko aje?
Poa, niko poa.
Unaitwa?
Naitwa Faith, sizi wa Eric.
Mhm. Wewe ni sis wa Eric?
Yes.
Oh, okay. So, Eric Wambua na Fei, kulikuwa na mambo ingine pale airport. Tulienda kupokea brother yenu pale hivyo, na tulikuwa na madhe na pia tukakuwa na Kendi shemeji yenu. So tulienda pale airport kupokea Wambua, then tukangoja kidogo, Wambua akakuja, but Wambua pia alikuja na mgeni. So kulikuwa na shida kidogo ile kujua huyu ni nani, huyu ni nani, ikaleta vurugu kidogo, so hatukuelewana. So hiyo ndo maana nimekuja home nijue huku kukoaje na maisha imekuwaje. So I think madhe aliwaelezea, si ndio? Yeah, madhe. Maisha imekuwaje tangu toke huko airport?
Maisha haijakuwa mzuri. Tangu tutoke airport turudi kwa nyumba mimi na msichana wangu. Kaenda tukakaa pale. Kijana na mgeni wake sijui wameenda wapi. Si tukakaa nyumbani kule.
Okay.
So ile kutoka natoka nikienda kibarua zangu, nikarudi nikapata msichana amebeba mtoto na ametoka ameenda.
Alibeba mtoto?
Alibeba mtoto akaenda, but kawacha, hakuna kitu kingine alibeba, hata manguo aliwacha kila kitu.
Alibeba mtoto bila manguo na yeye manguo zake?
Alitoka tu, ni kama mtu anafika tu pale kwa duka akirudi.
Akirudi. So ukimpigia simu anasemaje?
Ashiki simu.
Achukui simu.
Mm.
Hey, hiyo ni serious sana. Okay. So bro, shemeji yako hakuambia anaenda wapi?
Hakusema, ametoka tu.
Okay.
Mm.
Na ama kuna mtu maybe alimwambia, alimkasirisha ama nini?
Mi madhe ameniambia story venye mmekuwa huko. Sijui Wambua amekuja na mlami, amekuja na msichana mwingine, bibi mwingine. Na sasa alikuwa anasema hataki huyu wife yake mwenye ako hapa home. Sasa venye mmetoka huko mimi nimeona na anatuambia story anatoka hivi kidogo. Niko naambia mzigo anaenda. Sasa hivyo tu ndo mimi hata sijui ameenda wapi, chanzo nimesikia tu mmevurugana huko airport. Sijui kumeenda aje. Sijui ameenda wapi.
Okay.
Mm.
Hakukwambia anaenda wapi like shemeji yako?
Hakusema mahali penye anaenda. Sisi tuliamka tu tukapata ashaenda, ashabeba vitu zake ashaenda.
Okay.
Mm.
Na maisha imekuwaje wewe nyinyi wenye mmekuwa mkiishi na yeye, like maisha imekuwaje, mapenzi nini, ama kulikuwa na shida?
Kulikuwa tu na shida. Yeah.
Mlikuwa mnaelewana naye?
Hapana.
Kwa nini?
Kwa sababu yeye si shemeji yangu.
Si shemeji yako?
Yeah.
Na si ni bibi ya brother yako?
Si bibi ya brother yangu juu nilimpata hapo kwa hiyo boma.
Okay.
Yeah.
So kwa hivyo wewe na yeye amuelewane ama nini?
Hatuelewani yeye na mimi na yeye.
So wewe pia umpendi?
Simpendi.
Nani anampenda hapa?
Sisi hatujui hapa, maybe Madhe ndo anamjua, sisi hatumjui. Yeah.
Madhe, kwa nini hao wanamruka?
Hiyo ni shauri yao. Wamuruke wasimuruke, mimi najua ule. Hiyo ni shauri yao. Wamuruke wasimuruke, mimi najua ule.
Wewe unataka tu huyo?
Nataka huyo. Huyo ndio nataka. Huyo mwenye ako na mjukuu wangu huyo ndio nataka. Sitaki mwingine. Na kuna mahali pengine naweza weka handbag yangu hapa nikienda. Hakuna.
Na sasa hivi venye ameenda sasa itakuwa aje?
Si tutajua tu. Tutajua tu vile tutamrudisha.
Hey, bro. Shemeji yako kuna venye maybe unaelewananga na yeye?
Mimi sielewani na yeye. Mimi sijui mbona alitoka mahali alikuwa kurudi hapa nyumbani. Kama Wambua alimuacha mahali alimuacha, hapo ndo alifaa kukaa. Sijui nini namtoa huko kurudi hapa nyumbani. Sisi hatumtaki hapa nyumbani. Sisi hatumtaki kabisa hapa nyumbani.
Wewe humtaki?
Simtaki kabisa hapa nyumbani.
So inamaanisha ni madhe peke yake anampenda?
Mimi sijui venye madhe anataka, lakini hiyo ni shauri yake. Si hatumtaki hapa nyumbani. Hatumtambui kama shemeji yetu.
Lakini sasa ni wako na mtoto bro, ni mtoto ni wa bro wako bro.
Mtoto atarudi tu alelewe hapa, lakini yeye huyo mwanamke hatumtaki hapa.
Kuna makosa alifanya?
Unajua kila kitu inakuanga na procedure. Huwezi toka mahali bwana wako alikuacha urudi hapa nyumbani bila kutuambia. Unakuja hivyo hivyo, na kama ndugu yangu hamtaki. Si alikuja juu ya ndugu yangu? Na kama ndugu yangu hamtaki, inamaanisha sio shemeji yangu.
Kwa hivyo wewe una support venye alikuwa ametoka, hajaambia mtu ametoka na mtoto bila manguo na nini, una support?
Aende tu akienda. Nina support kabisa.
Aende wapi? Aende wapi?
Aende mahali anaenda.
Hawezi ende, nyinyi ndio mtatoka. Nyinyi na wewe sister yako ndio mtatoka. Mimi nataka ule.
Maja hakuna mahali tunaenda.
Mnaenda?
Hapa ni nyumbani. Na kama ni mtu kukufa atakufa hapa.
Na ule naye pia alikuja nyumbani, ako nyumbani.
Hatutaki hapa. Ako na kwao.
No, hakuna kwao.
Hatumtaki hapa maadhe kabisa, hatumtaki.
Hakuna kwao. Nyinyi ndio mtatoka.
Sisi tunatambua ule mwenye Wambua amekutoka na yeye.
Hapa ndio ule naye hapa ndio hawezi kanyanga.
Amekuja na yeye.
Ni kwingine huko.
Madhe, kama wewe unamtaka, mtoke kwa hii boma muende muishi na yeye.
Uende kwenu.
Uende, uende.
Toke kwa boma yangu.
Uende kwenu.
Mulisikia wapi?
Hapa ni kwa baba yetu.
Baba yenu kitu gani? Mtatoka nayo baba yenu.
Sisi tunataka huyu.
Hapa ni kwa baba yetu. Enda kwenu na yeye.
Mtatoka na yeye.
Ama muende mpange huko mkae huko mtoke kwa boma.
Tuendi, tuko hapa. Mimi na my daughter in law tuko hapa. Nyinyi ndio mnatoka nayo baba yenu.
Daughter in law iliisha, hiyo title iliisha, Wambua venye alisema hamtaki.
Iko mulami wenu ni mulami wenu. Mwende na hiyo mulami.
Tunataka huyo mzungu ndo tunataka huyo.
Ako na nini? Sababu ako na kichele.
Huyo ndo shemeji yetu.
Kichele ni yenu. Kuna kitu inaitwa kichele hapa. Hapa kwangu akanyangi.
Huyo ndo anakuja hapa.
Mgani?
Upende usipende.
Mgani?
Huyo mzungu ndo anakuja hapa.
Kwa nani?
Wacha Wambua ashike simu.
Kwa nani?
Nikipata hapa kwetu.
Kwenu.
Hapa ni kwetu, wewe uko na kwenu madhe.
Kwenu mlitoa wapi?
Hapa kwa baba yetu.
Baba yenu mahali baba yenu aliwaachia, mtoke mwende mumutafute, hapa ni kwangu.
Wewe ulikuja hapa, hukuzaliwa hapa madhe. Wewe unaenda uende kwenu na daughter in law wako, wewe mwanamke hatumtaki hapa, sisi tunataka kukaa hapa na mzungu.
Unajua tutakosana vibaya sana.
Mtu wa Wambua amechagua ndo tunakubali hapa. Kama amekataa, amechagua mzungu.
Amechagua ni amechagua ujinga.
Hiyo sio ujinga, umekaa na yeye umejua ni mjinga madhe.
Ni ujinga. Ni ujinga, mtu hawezi kuleta mtoto wenyewe hapa akuja sasa.
Hapana madhe, hutaki huyo mzungu mwenye amekuja kuweke maisha mazuri.
Mzungu ya kwenda wapi? Sitaki mzungu, nataka nyeusi.
Na atatuzalia wazungu wengine. Utaki?
Sitaki wazungu, nataka hiyo nyeusi yangu hiyo.
Utatoka kwa hii boma madhe.
Ai, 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 ai.
Hiyo mambo ya kitambo madhe unaachana nayo. Sisi tunataka huyo mzungu.
Mnaanza kunicontrol kwangu.
Utatoka uende kwenu.
Kunicontrol kwangu.
Hapa ni kwetu.
Hiyo itawezekana.
Uko na kwenu madhe.
Hiyo itawezekana.
Uko na kwenu, hapa ni kwa baba yetu na ni kwetu.
Kwanza baba yenu alienda wapi?
Uko na wewe sasa mali mlitoana ukampeleka tujui.
Aya, muende mumutafute huko.
Hiyo ni swali lingine tunafaa tukuulize.
Muende mumutafute huko mkae na mimi nakaa hapa na daughter in law wangu. Na mutafuta. Kwanza leo jioni asipokuwa hapa, msikuje hapa, msikanyange hapa.
Na mzungu ndo anakuja.
Aya, tutaona.
Mzungu ndo anakuja. Huyo akitoka hapa nitatoa panga.
Tutaona.
Hamjai nijua mimi.
Tutaona. Nyinyi mnaona kama mlinizaa mkanilea ama mnajionanga mlijipata tu hivyo mko wakubwa hivyo?
Nimesema madhe mimi sitaki msichana, sitaki kusikia maneno unasema ya msichana mweusi huyo.
Na mimi nasema msichana ndiye anarudi hapa, Kendi ndio anarudi na mtoto wake.
Msichana mweusi anakuja kufanya nini hapa?
Hata namwendea mpaka kwao.
Hana kitu, msichana ako tu. Kila kitu anakula hapa, anajaza choo.
Yako. Ako na mtoto. Ako na mtoto.
Mtoto akuja alelewe kwao.
Nataka mtoto, nataka msichana.
Msichana aende kwao.
No.
Wewe uende kwenu.
Nimekataa, nimekataa.
Kama umekataa uende kwenu.
Siendi, niko hapa, hapa ndio kwangu.
Hai.
Wewe unajua kwenu.
Hatukubali hiyo, hapa ndo kwetu.
Haya.
Uende utatoka uende madhe utuache.
Tutaona nikitoka.
Na wewe mlami anakuja kukaa hapa.
Kwa nani?
Hapa kwetu.
Kwanza hii mlango ndio hawezi ingia peke yake.
Hapa kwetu. Kama ingekuwa kwenu ungekuwa unasema unalalamika.
Wewe kwanza enda ulete wako tuongeleleange wako.
Hakuna.
Achana na ule.
Mimi msinipeleke mbio.
Lakini mlami wako Akuji.
Huyo mlami ndo anakuja hapa.
Hiyo nayo nimesema.
Anakuja hapa.
Sasa madhe unamtetea nini? Kwani alikupatia nini yenye unamtetea?
Msichana, Kendi. Kendi aliniletea mjukuu.
Hakuna mahali penye anakuja, akae huko.
Anakuja hapa kwangu.
Kufanya Tutoke na yeye muende.
kukaa kwao. Hatutoki.
Na sisi hatumtaki.
Hiyo story kwanza, story ya kwao.
Eric hamtaki.
Hiyo story ya kwao kwanza ulisikia. Kwao ni wachawi.
Nataka hao wachawi.
Hao wachawi si hatutaki kwa boma yetu. Kwao ni wachawi.
Hao wachawi, hao wachawi ndio tunataka.
Sifa zao tunajua. Sifa zao tunashajua.
Hiyo wachawi ndio nataka. Wakuwe na sifa, wasikuwe na sifa ndio
Ng'ombe zinaanguka hii boma zinakufa juu yake.
Hakuna shida.
Wanaroga kutoka huko kwao.
Sitakufa mutatanua zingine.
Hakuna venye msichana tu atakuja hapa, hata vitu zenye anafanya hapa madhe unaona. Na sitaki kuongelea vitu zenye unafanya hapa.
Gani?
Sitaki kuongelea hizo vitu.
Vitu gani? Vitu gani?
Unajua madhe. Si vitu za kuongelea kwa kamera.
Vitu gani?
Lakini madhe unajua.
Hakuna.
Unajua hatutaki huyo msichana hapa.
Hata kama anafanya, hata kama anaua. Huyo ndio nataka.
Hatutaki huyo msichana hapa. Wachawi si hatuwataki hapa.
Haya.
Huyo mlami ndio tunakuambua analeta huyo mlami na anakaa hapa.
Wambua mgani?
Tuone utafanya nini.
Aya, Wambua na mulami wake na nyinyi.
Wacha akuje tuone utafanya nini.
Mtoke muende.
Hujai nijua madhe.
Aya. Sijai kujua.
Utarudi kwenu.
Hiyo ndio siku nitakujua basi.
Utanijua leo.
Na madhe niwaulize. Tangu Wambua atoke airport na ule huyo demu wake, huyo msichana wake, umewahi ongea na yeye?
Sijaongea naye.
Hujaimpigia simu?
Nampigia simu ashiki simu yangu.
Na yeye mwenyewe hajakupigia?
Hajanipigia.
Kwa hivyo nyinyi hata hamjui alienda wapi.
Na hata akwende kabisa. Hata akwende na hiyo mtu yake ananiletea hapa mtu amekwenda kama nini.
Aende wapi? Wewe ndio utaenda. Na wewe mweusi wako.
Si tutaona.
Hiyo mchawi mwenzako.
Si tutaona.
Hata labda ulifanya hivyo baba akatoroka.
Nilifanya walai.
Mliroga baba akatoroka.
Nilifanya akatoroka.
Lakini hapa hamkai.
Tunakaa.
Hamkai.
Aki tuko hapa. Mvua.
Wacha akuje, wacha Wambua afike hapa.
Mvua inyeshe isinyeshe tuko hapa.
Wacha Wambua afike hapa nisikie ukisema kitu madhe.
Utafanya?
Utanijua hiyo saa. Unajua unanionanga hivi.
Aki simumpigie simu akuje sasa ndio tujue hii maneno inaenda aje.
Unanionanga hivi nikawa unaniona kwa TV. Leo utanijua.
Nikuona kitu hivi. Si ndio wewe nakuona hapa hivi.
Utanijua leo.
Hey, Hiyo nayo isemi tena, hiyo ni kali.
Leo ndio utanijua. Wacha akuje.
Mpigie simu akuje.
Cheki, ushaiongea na brother yako tangu arudi Kenya?
Nishaongea na yeye.
Unaongeanga naye? Ako sawa?
Ako sawa.
So wewe unajua ako wapi ama hajakuambia ako wapi?
Bado hajaniambia ako wapi. Lakini ako na ule bibi yake.
Ako na bibi yake.
Yake? Bibi yake?
Hiyo mzuri.
Kabila gani?
Hiyo mzuri.
Msungu gani? Hiyo kitu imekonda hivyo ndio ita msungu hapa. Tena hapa iwezi kanyanga.
Tunataka huyo.
Mnataka mkiwa wangapi?
Mtu Wambua amechagua ndo bibi yake. Utamchagulia bibi kwa nini?
Mtajua hapa ni kwangu.
Ama uchukue mweusi wewe mwenyewe umuende muhamishe huko mkae na yeye.
Namhamisha hapa kwangu.
Hapa si kwako, ni kwetu.
Ama umtafutilie bwana akae na yeye.
Bwana mgani si ako na bwana?
Sasa sijui bwana mgani mwenye brother yangu amtaki.
Unajua wewe kwanza utaoleka.
Wewe enda huko.
Haya. Acha niende huko.
Sasa madhe, mimi nilikuwa nataka, unajua tunataka ku solve hii issue. Tujue solution ni gani, unaona? So kama sasa hii bibi ya Wambua ametoka, ajulikani ako wapi. Aya, Wambua mwenyewe tangu akuje hajaipiga simu, hajaichukua simu yote. So nilikuwa nataka tuone kama tunaweza pata solution, kama tunaweza mleta ama tunaweza jua yeye mwenyewe anaendelea aje. Ama wewe unataka aje?
Arudi. Kama atarudi arudi, lakini asirudi na hiyo kitu anaita bibi hapa. Mimi najua bibi mwenye aliniacha. Hawezi toa mtoto wenyewe shule amlete hapa alafu akuje kunile. Kwani mimi ndio nitakuwa naenda kila boma kila boma nikitafuta ndo utainilo.
Kama ni wa shule Si ungemwambia atoke aende amalize
Mimi na mimi si wa kutoka hapa nikienda kila mboma kila mboma.
Kuja hapa kwa nini?
Nilikubali.
Kwanza mnafaa kushikwa.
Waite wanishike. Wako wapi?
Mbona ukubali achukue mtoto wa shule?
Waite wanishike. Waite wanishike saa hii. Kumbe umekuwa big boy.
Aende huko. Aende huko.
Sikujua umekuwa big boy.
Hatutaki hapa msichana mweusi.
Haya.
So tunataka kufuatilia huyo bibi yake ameenda wapi? And maybe hayuko safe. Unajua sasa kila mtu ajui ako wapi, si ndio? Maybe hayuko safe, mali yako hatujui ako wapi ama anafikiria nini. So kitu mimi naweza penda kufanya, tulete amani. Wambua akuje nyumbani, kama anaweza omba msamaha, aombe msamaha. Akiamua, unajua Wambua ndio yeye ndiye atatoa uamuzi. Akitaka yeye ndiye anaweza taka maybe aendelee na huyo bibi yake mwingine, juu hatuwezi mlazimisha na bibi. Ama wewe utamlazimisha?
Ama wewe umesema kama si huyu hakuna mtu anakaa kwa boma yako?
Kama si ule, mimi hata asiniite mama yake. No need, hakuna haja. Kama si ule alileta hapa. Sababu ni aibu sana. Nikiamkanga nikienda kwa kila mboma namtafutia bibi. Hao. Hakuna mboma ingine ninaenda ati niseme ati kijana wangu alipendana hapa. Hakuna. Akisikia kuja nyumbani akuja, akisikia sikuja akwende. Akwende kwenye alienda.
Sasa wewe unataka tu huyo moja tu.
Nataka huyo. Awe ni nyeusi, awe ni nini, awe anafanya nini, huyo ndio nataka.
So kitu nitafanya madhe, naenda kureach Wambua, unaenda kumtafuta. Kama atachukua simu zangu nijue ako wapi. Pia na yeye nimtafute, tukae na yeye chini. Tusikie yeye anasema nini. Unaona? Yeah, nimwambie venye umesema, wewe unataka tu huyu bibi mwingine, hutaki huyo. Kama atakubali, nitamleta, tutaongea, tutasolve maneno na ishe. Si ndio? Ama ni aje bro?
Niko sawa kabisa.
So mimi nitamtafuta leo ama kesho ama any other day. Nikimpata nitahakikisha nimemwona, tuongee na yeye, tukae chini. Tuongee, tu solve. Mi pia nisikie side yake yeye anataka aje. I think hivyo inaweza kuwa poa.
Sawa.
So madhe, mi nimeshukuru, but mi kitu naweza omba tukae tu na amani. Tusilete vita kwa boma. Sisi ni watu tuko kimoja. Tusilete vita kwa boma na kila kitu itakuwa sawa. Niliwaambia, niliwa promise mimi nitawasaidia na kila kitu itakuwa sawa.
Na kama ni vita itakuwa sababu siwezi invest vile kwa ule msichana na mtoto ati wakue wanatoka.
Invest nini?
Hiyo ni hapana. Wewe unajuanga venye wanakula. Na unajua venye wanakaa.
Ile pesa na chakula naleta kwa hii boma, kwa hii inaendanga wapi?
Nani?
Mimi naletanga chakula kwa hii boma nikifanya barua zangu huko. Pesa yako mingi ni chama unapeleka, hatujui hata pesa inaendanga wapi. Sasa kusema umeinvest madhe, sitaki.
Nimeinvest sana.
Sitaki kusikia story umeinvest. Mimi ndo nawalisha hapa.
Oh, tutajua hiyo maneno.
So wewe ndo unalisha hadi bibi ya brother yako?
Nawalisha hapa wote. Hata mafuta ya kujipaka mimi ndo najua wanajipaka gani. Muulize alinunua mafuta mwisho lini.
Na si nilikuzaa? Kwani nilikuzaa ufanye nini?
Nilikutumia barua unizae. Nilikutumia barua unizae. Unazaa kama hujajipanga madhe.
Nilikulea ndio na wewe unile.
Mimi nimesema wewe mwanamke simtaki hapa.
Haya.